Mtakubali kugawanya?
Wananchi tunaomba.
Akiongea katika kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto ameushutumu upinzani kwa kila anachodai unawachochea vijana kuzua vurugu kupitia maandamano nchini Kenya.
Mimi nawauliza, tafadhali tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo?
Ruto amesema serikali inafanya kila liwezekanalo kubuni nafasi za ajira kwa vijana nchini Kenya, ambayo ni mojawapo ya masuala yaliyoibuliwa na vijana wakati wa maandamano yao.
Bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi mitatu ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Tumeelewa?
Wakati huo huo, Rais Ruto amewataka viongozi kujiepusha na siasa za migawanyiko na kikabila na kuhimiza umoja miongoni mwa Wakenya.
Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Msikubali twende hiyo barabara.
Rais Ruto pia ametoa changamoto kwa wapinzani wake kutoa suluhu kwa changamoto nyingi zinazokumba vijana wengi nchini Kenya badala ya kupiga siasa za chuki zisizokuwa na mwelekeo.
Tunaelewana jameni? Mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Wale vijana wa Climate Works,